Makusudi ya kanisa. Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Inasema hivi, just 5 minutes. Inasema hivi in the book of Ephesians chapter 4. Verse number 11. Ephesians 4 verse number 11. And he himself gave some to be apostles, he gave some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and other teachers. Mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Why? Kwa nini Mungu ainue hawa watu wote? Kwa nini Mungu alisimamishe na alianzishe kanisa? Number one, to equip the saints. Watakatifu waweze. To be equipped is to be given the right equipment for the work of God. To equip is to be given the right equipment for the work of God. And who are they who are being given the equipment? The saints. Wale ambao wameamini Yesu Kristo wapewe vyombo ambavyo vinavyofaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Number two, for the work of the ministry, kwa ajili ya kazi ya huduma iendelee. Makusudi ya Mungu kuanzisha kanisa kama hii, huduma ya Yesu Kristo iendelee, wateule waweze kupewa vyombo vinavyofaa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. And for the edification of the body of Jesus Christ. To edify ni kujenga, kutengeneza, kutoa kile ambacho hakifai na kuingiza kile ambacho kinafaa. Kunoa, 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 kunolewa is to edify, to make yourself better, to make people better in the things of the Spirit, to edify. Edification of the body of Jesus Christ. The body of Jesus Christ ni kanisa lote mahali limefika, sio tu Kenya, sio tu Afrika, lakini mwili wa Yesu Kristo mahali umefika. Makusudi ya Mungu kuinua wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti na walimu ni ili waweze kujenga watu wa Mungu. Number three, okay, for the edification of our Christ. Why should we be edified? Why should we be taught? Why should we be equipped? Verse number 13. Until, kuna makusudi ya Mungu ambayo kila wakati Mungu huwa ako nayo katika maisha yako, katika maisha yangu. The reason as to why uliokoka, kuna makusudi ya Mungu. Until we come to the unity of the faith, mpaka tufikie umoja wa imani. Unajua kwa nini mwili wa Yesu Kristo haina nguvu, haina kuendelea mbele? Ni kwa sababu imani ni tofauti tofauti. Hapa maandiko yanasema kwamba until we come to the unity of faith, one faith. Makusudi ya Mungu ni kanisa mahali ambapo imefika dunia nzima iwe na imani moja. And which is this one faith? The faith of Jesus Christ. The faith of the Son of God. Makusudi ya Mungu kuinua mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti. Na makusudi ya Mungu huduma iendelee, makusudi ya Mungu kanisa ijengwe na wateule wapewe vyombo vinavyofaa. Makusudi ni ili tuweze kufikia umoja wa imani, tuwe na imani moja. Hata saa hii nikiuliza hapa, watu wako na imani tofauti tofauti. Ukiuliza hapa watu juu ya mafuta wako na imani tofauti tofauti. Ukiuliza hapa watu juu ya chumvi utapata kwamba wako na imani tofauti tofauti. Tuko na imani tofauti tofauti. And that is why sometimes we cannot grow because we are divided. And the Spirit of God is never divided. Kwa hivyo makusudi ya Mungu makubwa, makusudi ya Mungu kabisa katika maisha yetu ni ya kwamba tuwe na imani moja. Imani moja. Maana Kristo ni moja, Mungu ni mmoja, Kristo ni mmoja, Roho ni mmoja. Imani iwe moja. Tumeamini Mungu mmoja, Yesu mmoja, Roho Mtakatifu wa Mungu ni mmoja, sio wawili. Makusudi tufikie imani moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Until you come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God. Na tumwelewe Yesu Kristo vile ambavyo inavyofaa. Tumwelewe Yesu Kristo kisawasawa. Vile tunamwelewa Yesu Kristo hapa, wale ambao wako Kayole waelewe na Yesu Kristo hivyo, wale ambao wako nchi zingine waelewe na Yesu hivyo. Tunaelewa na Yesu Kristo tofauti. Wengine wanaelewa na Yesu Kristo tu alikuwa nabii. Wengine wanasema kwamba Yesu Kristo alikuwa nabii, alikuwa mtume. Hiyo ni kupotoshwa katika imani. Vile ambavyo tunaelewa na Yesu Kristo ni tofauti. Kuna wengine ambao wanaamini ya kwamba Yesu Kristo anakusaidia wakati tayari umejisaidia. Kwa hivyo wewe ni second option. Kuna wale ambao hawachukulii Yesu Kristo yeye ndiye first priority, yeye ndiye kila kitu. Kuna wengine ambao wanasema kwamba Yesu Kristo anakujanga namba 2, which is very wrong. Na kwa sababu ya mgawanyiko kama huu, mgawanyiko wa imani, mgawanyiko vile ambavyo tunavyoelewa Yesu Kristo, huu mgawanyiko ndio imesababisha kanisa liwe na unyonge na liwe na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu asubuhi ya leo na adhuhuri ya leo ni ya kwamba tukaweze kuwa na imani moja na tukaweze kumwelewa Yesu Kristo kwa njia moja, until we become a perfect man to the measure of the stature of the fullness of Christ, mpaka tuwe mtu ambaye amekamilika kulingana na kipimo ambacho Yesu Kristo anatupimia. Kuna vile ambavyo Yesu Kristo anatupimia kama kanisa tumjue yeye. Kuna vile ambavyo Yesu Kristo anapimia kanisa lingine limjue yeye. Makusudi yetu ama makusudi ya Mungu ni ya kwamba sisi sote tuweze kufikia kiwango ambacho tunamuelewa Yesu Kristo dunia nzima. Tuache kuelewa Yesu Kristo kama ni a second option, anasaidia mwenye amejisaidia. Tuache kuelewa Yesu Kristo kama ni mtume, ni mnabii. Tuache kuelewa Yesu Kristo kama tu ni shadow. Kuna wengine ambao wanasemanga kwamba Yesu Kristo alikuwa tu mtu wa kawaida na hakukufa. Kuna wale ambao wanaamini Yesu Kristo alikuwa tu mwana wa Yusufu, full stop. Hawajawahi muamini hadi wa leo the Jews. They have never believed in Christ Jesus until now. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini makusudi ya Mungu ni ya kwamba tuweze kumwelewa Yesu Kristo kivimoja. My main aim was to have one kind of faith. One faith, one Christ, one God. Father, we thank you and we praise your name. Help us to understand you the way you require and you need of us. Help us today that we may know you, that we be edified through your word, that we may be equipped for the work of the gospel. I pray by the power of the Spirit of the living God, we shall be equipped with the necessary equipment for the purpose of spreading your word, causing this word to be heard by somebody somewhere, and causing this word to manifest in diverse ways to your people. I thank you, Father, and I praise your name. In Jesus' name we pray and we believe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tufike hapo kwa sababu ya muda.